Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Umoja wa Mataifa umesema juhudi zake za kibinadamu huko Gaza zipo ukingoni, ikisema upelekaji wa misaada umekuwa upotevu na usiotegemewa. Onyo hilo la Umoja wa Mataifa linakuja huku wanajeshi wa Kizayuni wa Israel wakizidisha mashambulizi kusini mwa Gaza ambako maelfu ya raia walikimbilia kutafuta usalama. Akihutubia wanahabari mjini Geneva, naibu katibu mkuu Umoja wa Mataifa anahusika na masuala ya kibinadamu Martin Griffiths ameelezea hali ya Gaza akisema kuwa mipango ya kuwalinda wasio wapiganaji iko vibaya wakati jeshi la Israel likielekea kusini. Hatuna operesheni ya kibinadamu kusini mwa Gaza ambayo inaweza kuitwa kwa jina hilo tena, Martin alisema na kuongeza kuwa mashambulizi ya Israel hayajafanya sehemu salama kwa raia kusini mwa Gaza ambayo imekuwa msingi wa misaada ya kibinadamu. Hivi karibuni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitumia kifungu cha 99 cha katiba ya UN kuonya Baraza la Usalama dhidi ya janga la kibinadamu linalokuja huko Gaza. Hiyo Ijumaa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kusitisha vita, lakini Marekani ilipiga kura ya hapana kuzuia hilo licha ya kuungwa mkono na mataifa mengine 13. Na kwingineko, Umoja wa Ulaya unapanga kuziwekea vikwazo kampuni 12 zilizoko nchini China kwa kuipatia Urusi bidhaa ambazo zinaweza kutumika katika mzozo wake na Ukraine, viongozi wa umoja huo wamewaambia waandishi wa habari mjini Beijing. Rais wa Kamisheni Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na mkuu wa Baraza la Ulaya Charles Michel walikuwa nchini China siku ya Alhamisi na walikutana na Rais Xi Jinping na Waziri Mkuu Li Qiang. Von der Leyen alisema amemhimiza Bwana Xi kuzuia majaribio yoyote ya Urusi kudhoofisha athari za vikwazo. Michel alimkabidhi kiongozi huyo wa China orodha ya kampuni 13 ambazo EU imeshutumu kwa kuuza bidhaa za matumizi mawili kwa Urusi na kumtaka mara moja kushughulikia shida hiyo, jarida la Politico limesema. Tumetambua orodha makampuni ambayo yanashukiwa kuwa na jukumu la kukwepa vikwazo vyetu, Michel aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano huo. Tunatumai kwa dhati kwamba leo tumesikilizwa na kisha hatua inayofaa itachukuliwa na China, mwisho wa kunukuu. Ikiwa serikali mjini Beijing haitakandamiza kampuni, ikiwa serikali mjini Beijing haitochukulia hatua kampuni hizo, basi Umoja wa Ulaya EU unaweza kuwataja na kuwaibisha, na nchi wanachama zitalazimika kuamua ni hatua gani zaidi za kufanya dhidi ya makampuni hayo, Michel alisema. Marekani na washirika wake wa Umoja wa Ulaya wameiwekea Urusi vikwazo kutokana na mzozo wake na Ukraine na kutuma mabilioni ya euro na dola kuisaidia serikali ya Kiev, huku wakisisitiza kwamba hawakushiriki moja kwa moja katika mapigano hayo. Uchina ikikataa kuambatana na vikwazo hivyo, hata na hivyo ikilaani hatua za pande moja ambazo zinachukuliwa na nchi za Magharibi. China inapinga ukiukwaji wa kanuni za msingi za uchumi wa soko na siasa na uwekaji wa dhamana wa masuala ya kiuchumi na biashara, Ling alisema baada ya kukutana Michel na von der Leyen, akiongeza kuwa serikali ya mjini Beijing inatumai kuwa Umoja wa Ulaya utakuwa na tahadhari katika kuweka sera zenye vikwazo vya biashara na kutumia suluhu kwenye masuala ya biashara. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya China Wang Wenbin hakuzungumzia tishio la vikwazo katika mkutano wa kawaida na waandishi wa habari. Hata na hivyo, alitilia maanani wasiwasi wa Umoja wa Ulaya kuhusu nakisi inaongezeka biashara na China ambayo iliongezeka maradufu hadi karibu euro bilioni 400 kati ya mwaka 2020 na mwaka 2022. Kukosekana kwa usawa ni matokeo ya mazingira ya uchumi mkuu, hali ya biashara kimataifa na miundo ya viwanda ya pande mbili, Wang aliwaambia waandishi wa habari, akibainisha kuwa kuongezeka kwa nakisi kuliathiriwa zaidi na bei ya nishati na sababu za kijiografia. Umoja wa Ulaya umekabiliwa na kupanda kwa gharama za nishati baada ya kuamua kupiga marufuku uagizaji wa mafuta na gesi asilia kutoka Urusi. China haifai kulaumiwa kwa msukumo duni wa ukuaji wa viwanda vya Umoja wa Ulaya, na Umoja wa Ulaya haupaswi kuchukua hatua hiyo kama kisingizio cha kuchukua hatua za kulinda biashara zao, Wang alisema, akiongeza kuwa ikiwa Umoja wa Ulaya unataka kupunguza usawa, inaweza kupunguza vikwazo vya usafirishaji kwa bidhaa za hali ya juu. Na rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza kuwa atagombea tena uraisi katika uchaguzi wa Machi mwaka 2024.
Iwapo atashinda, itakuwa ni muhula wake wa tano kama mkuu wa nchi. Uchaguzi wa urais utafanyika kati ya Machi 15 na Machi 17 mwaka 2024 na mshindi ataapishwa mapema mwezi Mei mwaka huo. Rais Vladimir Putin amesema hayo katika sherehe ambapo aliwatunuku nishani za shujaa wa Urusi wanajeshi walioshiriki katika operesheni ya kijeshi dhidi ya Ukraine. Shujaa wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk Artem Zhonga, ambaye hivi majuzi aliitwa spika wa bunge la shirikisho la Urusi, aliuliza ikiwa atagombea mnamo mwaka 2024 na akajibu kwa uthibitisho. Picha za sherehe hizo zinaonyesha Zhonga akipeana mkono na Putin na kumwambia kuwa Donbas nzima ingependa ashiriki katika uchaguzi huo. Shukrani kwa matendo yako, tumekuwa huru, tulipata fursa ya kuchagua. Wewe ni rais wetu, sisi ni timu yako, tunakuhitaji na Urusi na kuhitaji, alisema. Akimshukuru kwa sifa hizo, Rais Vladimir Putin alikiri kwamba ingawa alikuwa na mawazo tofauti kwa nyakati tofauti kuhusu suala hilo, wakati ulikuwa umefika wa kufanya uamuzi wa mwisho, na akasema, nitagombea urais wa shirikisho la Urusi, mwisho wa kunukuu. Zhonga ni kamanda wa kikosi maalum cha Sparta cha Jamhuri ya Donetsk ambacho kimekuwa kikilinda jamhuri hiyo dhidi ya vikosi vya Kiev tangu mwaka 2014. Alichukua wadhifa wa kijeshi kutoka kwa mwanawe Vladimir ambaye alikufa akiwa na umri wa miaka 28 mwaka 2022 wakati akitoa hifadhi kwa ajili ya uhamishi wa raia karibu na mji wa Volnovakha. Kwa matendo yake ya kishujaa baada ya kifo hicho alipewa jina la shujaa wa Urusi. Kulingana na kura maoni ya shirika la maoni ya umma FOM iliyotolewa siku Alhamisi, takriban asilimia 70 ya raia wa Urusi wanaamini kuwa Rais Vladimir Putin anafaa kugombea muhula mwingine wa uongozi, huku asilimia 15 pekee wakisema kuwa kiongozi huyo anapaswa kuachia wadhifa wake wa sasa lakini achukue wadhifa wa juu serikalini. Ni asilimia 8 tu wanaamini kuwa kiongozi wa Urusi anapaswa kuondoka kabisa kwenye jukwaa la siasa. Wagombea wanaotazamiwa kuchuana na Rais Vladimir Putin ni pamoja na Gennady Zyuganov, kiongozi wa muda mrefu wa chama cha kikomunisti cha Urusi ambaye alitangaza azma yake mwishoni mwa mwezi Novemba, lakini akabainisha kuwa uamuzi wa mwisho utafanywa na kamati kuu ya chama chake. Vyama vingine vya Urusi ikiwa ni pamoja na kile cha Liberal Democratic Party LDPR na New People pia vimeonyesha nia ya kuweka wagombea. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV, jina langu ni Awadh Rashidi.